Hivi kwanza tunakuingilia kura upande wa Japan, pahali na ambapo tunakuja kupata hapa basi maburis, yani vijana fulani ambao basi bila shaka pale kula mtaani wananyanyasa, kutesa na kuhatarisha maisha ya kila mtu kula mtaani. Shisha endapo
What are you so
yani kidogo hivi kuna kijana aliwekwa hapa basi wafanye mazoezi na yeye.
get stabbed in the face, okay?
Ay, Jesus Christ. Oyeyai. Maskini kijana anatafanya nini mwanzo? Hawa ni watoto wa mayakuza. Hawa ni watoto wa mayakuza, huku ni upande basi rashaka pale wa Japana.
What? 1, 2?
Kidogo we bado goja kidogo. Anakuingilia manzi na restaurant kwenye horror cinema akiwa na machungu zaidi, kisha na maana hapa basi ndugu yake ama ukipenda brother yake aliweza kudirishwa na hicho kikosi basi cha watoto wa mayakuza.
What makes you think it's any of your business, huh?
Kwa nini unaingilia biashara yetu? Akawaambia namna gani? When you killed my brother, you made it my business. You Hugi.
You remember him, right? You Hyuga. He was my little brother.
You Hyuga alikuwaga bradhangu, mukamuua. Wakati mulimuuaga, mulifanyaga one very big mistake.
Like it or not, you're about to join him in hell.
Crazy bitch!
Walicheza na mnyama kidogo hivi, ruku upande wa jicho mwa kisu na kumkata yule jangili mkono live live live. Cheki maneno. Akamwambia sasa utakuja kukipata cha mtamakuni, hakika mulifanyia bradhangu mkamtambariza, mimi hapa basi mkanifanyia madharau. Jamaa akaamua kuchukua mkono wake, cheki, akaambiwa goja, na mkono umekatwa live live.
Stop screaming. You're a man, aren't you?
Wewe ni ndume, kwa nini ulie tu na ni mkono tu umekatwa? Hata mimi mlinikata wangu. Watu kama wewe mlikata mkono wangu. Kumbe manzi hapa basi Eresha Kapare ako na bunduki lingine didri, ndilo mkono wake. Kwa hivyo aruka na kuvalisha ile bunduki kwa mkono, kisha akaanza shasha chiku manino. Hii sio semi automatic, this is an automatic machine gun. Aliwanza sasa. Cheki maneno. Aliwanza sasa. Walelelelelelele. Aliwanza lile bunduki ni deadly, linakupiga marasasi design kama hii, linakumaliza, linakusaga, linakusaga, unakuwa hapa basi. Cheki mkono kama huu unasagwa. Huyu anaona kichwa cha mwenzake basi kimeng'olewa live live kutumia ule mkono shasha. You killed my brother. Huyu alipasuliwa tumbo. Cheki, tumbo ikapasuliwa, mwenzake akiwa nyuma anaona shimo na akang'olewa jicho. Introduction mwanzo mwanzo wa sinema wa watoto wa mayakuza, once a yakuza always a yakuza. Mtoto wa yakuza ni yakuza. Bado ni kwenye ruti za introduction. You killed my brother. Kwa nini mlimaliza brothangu? Wa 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 wa. Minase Yashiro, jina la huyu manze Minase Yashiro. Ama jina la sinema Ame Hyuga. Avayadoi. Ama alipigwa chuma moja maskini manzi wetu. Watoto ni wa mayakuza hawa. Lakini kidogo hivi huyu manzi stima. The Machine Girl, title la horror cinema. The Machine Girl, title la horror cinema. Walala. Miss toboa mwenzake mdomo life life, kisha manze aka ongezea damu. Honoruru ni hasara. Roisabu kahawa, hawa wote ni watu basi binadamu hawa. Mwingine ndio huyu, kisha bunduki ikatumbukizwa kwa mdomo ikatokea kwa kichwa upande wa nyuma. Honoka bado ni mtu, onake sawa, bado ni mtu. Cheki pasuriwa sura, sura life uso ikaharibiwa disini kama hiyo. Mwandishi ni jirani wa Wagushu. Mwandishi ni jirani wa Wagushu, yani written by jirani wa Gushu. Washalala. Kijana mwenye maisha yake Lukuruwa ndio huyo alimwambia manze, you are a murderer.
Hey, are you okay?
You are a murderer.
You don't have to worry.
You're safe now.
Madara, wewe ni muuaji. Hakika wewe ni muuaji. Lakini manzi anamwambia sikiza, sio kwa mapenzi yangu nikawa muuaji, sio kuwa na tabia mbaya. Manzi, ilibidi. Ilibidi. Alimwambia kijana,
Their left arm.
ilibidi. Mwanzo wakati wa zamani manzi alikuwa na mkono na ndiye huyu. Unaona? Wakati wa zamani manzi alikuwaga na mkono na alikuwa anaishi maisha mazuri sana. Na alikuwa na beshte yake ambao waliishi hapa basi pamoja, wakuwa mabeshte sana. Lakini licha na hivyo wazazi wake walikuwa wameiaga dunia. Ami Hyuga ndiye huyu shisha. Number 4. Ami Hyuga.
Boy, I might ask you.
Ami Hyuga alikuwa manzi mzuri tena hapa basi msichana wa shule mzuri, hana ubaya na mtu, alikuwa anaishi maisha yake kivyake, hakutaka fujo, hakuwa na ubaya na mtu, alipenda amani kuliko chochote kile kingine hapa duniani. Lakini licha na hivyo ana bradhake kwa jina la Yu Hyuga ambaye alikuwa anampenda sana.
My little brother, you.
Ya, Yu ni bradhake Ami. How are you? Oh, yeshesha. Na kisha kale kamanzi kingine ni kabeshte, ni rafiki wake Ami. Sasa kumbe hapa basi ikawa one day one time hapa basi bila shaka pale Yu alikuja kumchukua hapa basi rashaka pale Ami Hyuga shuleni.
When you come and visit,
Ikafika pahali basi Ami akamuuliza kwa nini ukuje shuleni? Lakini brother akamwambia tafadhali nipe mkopo.
I'll pay you back.
I'll pay you back. Mpaka namuinamia. Akamwambia tafadhali nipe mkopo. Sasa dadake anamuuliza nini? Chakula unakula, kila kitu kitako unapata nyumbani. Richa anakuwa hapa basi hana mtu mwingine wa familia. Nataka ushike na uelewe vizuri zaidi. Wazazi wao waliweza kujiua wote wawili baada ya kusingiziwa kwamba na kuitwa waliweza kuhusika na mauaji ya mwanasiasa fulani, wakajinyonga wakajimaliza. Sasa Ami wakabakia ni yeye tu na brother yake kwa jina la Yu. Lakini sasa kumbe huku mtaani ni wakati ambapo basi mayakuza wameharibika mbaya mbovu.
Takashi.
Sasa kumbe basi Yu anakuwaga na best yake kwa jina la Hakashi. Na wanakuwaga kila jioni lazima wapeleke pesa kwa kikosi fulani cha mavijana wa mayakuza, watoto wa mayakuza. Kuna mayakuza original na kuna watoto wa mayakuza sasa. Sasa wao juu sio mayakuza, lazima walete nini? Muragano. Unaona? Pesa ya kujaza choo. Wanaambiwa ati as long as they are uhai, yani juu wako uhai wanajaza choo. Kwa hivyo lazima walipe. Sasa ndio hao basi watoto wa mayakuza.
Hello? It's you. And Takashi.
Ya, ni Yu na Takeshi tumekuja. Waliharakishwa manzi, maskini wa Mungu. Mayakuza sasa, watoto wa mayakuza.
The money.
Pesa.
Hand it over and maybe.
Haraka na tena faster.
This isn't even half of what we agreed on.
Eh? Tuliwaambia tunataka pesa nyingi. Kwa nini mlete pesa kidogo? Kwa nini? Oye, Takeshi na Yu wanapata shida.
Well, I borrowed it from my sister. I expect you to get more by tomorrow. $2,000. If you can't come up.
Kwa sababu tuliwaitisha basi pesa 100 moja, mkarete mkuwa mmechelewa. Kesho nataka 2,000 mbili. Mwasikia? 2,000 mbili. Wa, walelea. Maskini waliwaiwa kupepetwa. Aish. Oye.
Very clear.
Maskini. Na wakaambua sikiza, si eti tuko na shida sana ya pesa, lakini sisi waga tunapenda kuwanyanyasa. Juu sisi ni watoto wa mayakuza. Na hizi 200 tunaziteketeza. Na unaona venye yu aling'ang'ana kuomba dadake. Oye, pesa zikateketezwa manzi, zikateketezwa. Oye. Imagine. Haisuru. Sasa alikuja nyumbani akaanza kuandika barua.
Teppei. He's a peon, but he's cunning. Ryota Fuji. He's just a coward. But the one I hate most is their leader, Sho Kimura.
Akaanza kuandika the people I want to kill. Wale watu ningependa kuwa. Kabla hajamaliza dadake akaingia.
Oh, you're up early.
We've got fried chicken for breakfast this morning. They're still hot and tasty. Here.
Hai. Woi. Kwani umegongana na gari la moshi? Hapana. Lakini hakutaka kuambia dadake, Joyce taka dadake aingilie. Kwa hivyo alidanganya dadake namna gani? Alidanganya sister yake kwamba na ati tulipigana na mtu. Sikiza.
All right. I got in a fight and I lost.
Yeah, I got in a fight and I lost. Tulipigana na mtu lakini ikawa basi mimi ndiye nilishindwa. Tukapigana hivi lakini akaniwekelea moja ya kifua nikawezwa. Sasa wakaanza hapa basi bila shaka pale nini? Wakaanza kucheza cheza design kama hiyo.
How do you just...
Washalala.
Huh?
Ni brother na sister.
Violence doesn't solve anything.
Yeah, usirudi hapa basi kupigana. Kumbuka venye wazazi wetu walijua.
In more ways than one. And we both understand that, right?
Unakumbuka wazazi wetu walijua kwa sababu ya kusingiziwa. Ukumbuke vizuri zaidi, wazazi wetu waliweza hapa basi kujua kwa sababu ya kusingiziwa kwamba na kwetu waliweza kuhusika na vifo za watu, na tena wakasingiziwa waliweza kuua mwanasiasa fulani. Kwa hivyo sitaki tuweze kujihusisha hapa basi kwa fujo ama vita zozote zile. Kaa maisha ya amani.
No matter what.
Wewe ndiye bradhangu, wewe ndiye mtu tu ambaye niko na yeye. Bila wewe sina maisha mengine. I love you my brother. Nakupenda sana bradhangu, wewe tu ndiye niko naye. Hebu tuchomoke ara zenye hizo sasa, tuingie kwenye territory za Mayakuza. Mayakuza. Japanese Mafia, ukipenda the Yakuza. Kumbe ilikuwa hapa basi ni wakati ambapo kiongozi mmoja wa Mayakuza anakuja kumpa mtoto wake.
Carefully.
Anakuja kumpa mtoto wake baraka. Hawa Mayakuza sasa.
In life, you must never bring shame to our Hanzo Hattori clan.
Iyo, hapa basi kijana akaambiwa hapa basi sisi ni Mayakuza. Sasa hii ni boma moja kati ya boma za Mayakuza. Kijana akaambiwa sasa hapa basi ile kitu muhimu sana ni kunyanyasa wale watu ambao sio Mayakuza. Lazima tuwanyanyase. Lazima tuweze kumfanyia mambo mbaya mtu yote ambaye sio Yakuza. Wa anafanya mazoezi na babake sasa. Ilo hawa ni watoto wa Mayakuza na ndio wananyanyasa wale watoto wengine kule mtaani. Hawa sasa watoto wa Mayakuza. Sasa huyu Yakuza ana train mtoto wake namna ya kuwa hatari, namna ya kuwa mnyanyasaji. Yaani venye unaweza hasa basi kwanza kuambia mtoto wako uwe na tabia mzuri, huyu anafunza mtoto wake namna ya kuua. Cheki mtoto wake anamwekeza kisu kwa shingo na anawekezewa kisu kwa makagari, na ni baba na mtoto. Kisha kambo lazima ukunywe damu yangu. Cheki mtazamaji.
Of ninja blood.
Ya test hii damu.
Bond, my son.
Kunywa damu yangu ni kama ya ninja, mimi ni Yakuza.
Drink it. Drink it all. Drink!
Wa kinara wa Mayakuza.
As long as you are alive, our clan will never die.
Ya, na hata nikiiaga dunia, ukoo wetu wa Mayakuza utakuwa na kiongozi mwingine. Right on time, Mbocha alikuja kuwaita. Sonko, kuna mtu anakuita. Makosa.
You must be new. How dare you interrupt this sacred ritual between a father and his son?
Washalala. Unawezaje kuingia kwenye shughuli zangu wakati ambapo ninakuja hapa basi kumwachia baraka mtoto wangu? Wa! Watoto wa Mayakuza ndio kusema huku mtaani. Sasa Mboch alikuja kuchinja chinjwa. Sasa baba Yakuza ni afadhali, mama Yakuza ndiye hatari kubwa.
Listen.
Mboch juu alikuja kapata mzee na mtoto wake, basi wakiongea alichinjwa na mama.
Fun at school, okay?
Okay, bye bye, naenda shuleni vizuri.
She truly was just the most terrible maid.
Ya, huyu mbochi wangu alikuwa amechinjwa. Ndiye huyo. Wa! Wanaitwa Mayakuza. Na sasa Takeshi wakuwa na Yu waliambiwa wapeleke 2000 na wanataka kwenda shule. Sasa maskini wakati ambapo Yu basi wanaenda shule waliwaona.
Na 2000 ya wana watatua wapi 2000? Watazitoa wapi? Oh yeah. Rubidi hapa basi Rashakapara aweze kuhepa. Kwani hamuna tabia mzuri nyinyi, mnagonga gonga wazee. Pita hiyo. Waligonga gongana basi na wazee mtaani. Sasa kijana wetu alihepa kwenda kuita Takeshi. Amfahamishe Takeshi manzeni kubaya zaidi.
Is Takeshi here?
Takeshi yako wapi? Mamake na babake walikuwa hapa, mamake na babake Takeshi.
What is wrong with kids these days? They're
Kwani watoto siku hizi wamegoroka? Mtu anakuja kwa amepita na anaona. Okay, hii bangi watoto wamevuta siku hizi.
Huh?
Ha? Mamake Takeshi ndio huyu.
What'd you say?
Hujaona mtu amepita hapa ni kama amegogwa. Sasa Takeshi anauoga, hata hataki kutoka nyumbani. Takeshi, come on, tuhepe, hawa watu wanakuja manze, tuhepe kidogo.
Come on!
You're doing, huh? What do you want with Taka?
Unataka nini na Takeshi?
This is my friend, Yu Hyuga.
Ah.
Yu Hyuga?
Oh, yeah.
Na kujua wewe ndio wazazi wako walijua.
Those murderers, aren't you?
That's not true. My father was framed and then out of shame he killed himself.
Yeah, babangu na mamangu walisingiziwa tu na ndio hata basi wakajua. Sikiza, babako na mamako walijua. Sitaki uambukize mtoto wangu tabia za kujiua. Lakini kitambo hapa basi wabonge, Takeshi amehepa mwanzo, anajua watoto Yakuza wanakuja. Kwa hivyo yu na Takeshi wakahepa.
Ready?
Dadake naye ako hapa basi, alipenda sana kucheza mchezo hapa basi wa rugby na kadhalika. Unaona? Kwa hivyo wako hapa basi na beshte yake wanacheza cheza na anampenda sana brother yake.
So well, he seems like such a nice kid. I wish I had a brother like that. You
Yeah, heli wewe unakuaga na brother.
can be pretty selfish.
Nakwambia wewe unaonaga tu yu hapo. Lakini punde si punde you are Peter.
Yoshi, I gotta go.
Au acha nikuje wewe Yoshi.
You're gonna stay together after recess, remember?
Oh, kuja tuonane. Oye Takeshi na yu. Mbio mbio, na sio kwa makosa tu wamefanya, juu tu ati wanajazaga choo. Uniambie utakaishiaje hapa duniani bila kukunia? Mbele yao magaidi. Maskini nyuma yao majangili. 2000. Makosa ni kukunia. Muihuragia sioroniki, eh? Mnajazaga choo kwa nini? Makosa yao ni kujaza choo. Mazina alikuja. Alikuja akapata kumbe ole tangawisi wanatengeneza gari hapa wakuwa na ole supeyo. Pata moja. Wakamchokoza akagonga moja. Ole tangawisi akasema bas, hapa lazima tukulie mundu. Ole tangawisi wakuwa na ole supeo. Ololo yaye pamoja na Masaini walikuwa ara zenye wezi, hali kadhalika na Paragosan, wote walikuwa gara zenye wezi. Masaine, Paragosan na Tagawisi. Kumbe na kijana wetu yu sasa alikamatwa akaambiwa tuliwaitisha 2000. Mnajua mimi ni mtoto wa Yakuza. Mnajua mimi ni mtoto wa Yakuza. Ole Tagawisi anataka kumrape manzi. Oh yeah. Imagine wanatandikwa bure. Bure, bure kabisa.
She is pretty hot after all.
Nasikia dadako ni mzuri, nitamshika ni mrape. Na sasa yu hataki kusikia mtu anaongea story kuhusu dadake. Never talk about my sister. Usiwaingilie mambo ya dadangu. Sasa alikasirika. Kwa kuwa na Takeshi wakadewasha tupigane hata kama ni ya kienyeji. Akakosea akagonga mtoto wa Mayakuza. Kumbe naye manze alijam. Akaambia ule tangawisi Masaine, nyinyi Paragosan hamnijui poa. Manze ni mdedri. Manze ni mdedri. Wasikia wazazi wake walikuwa kama samurai. Yani samurai, they are Japanese warrior, watu ambao ni wasaidizi kule upande wa Japan. Yu na yeye wakuwa na Takeshi, maskini walipepetwa. Yu na Takeshi. Takeshi kujeni jo. Mutashida hapa mkutolika go go go. Haroli jema no, haroli. Walianza vita sasa. Lakini mayakuza walikuwa wengi. Ila kuna pahali unaweza pushiwa uone sasa hauna la kufanya, lazima upigane, to live or to die. Lakini maskini wa Mungu waliwezwa. Yu na Takeshi waliwezwa.
Makosa. Maskini wa Mungu waliwezwa na ndio hawa sasa. Oi.
Takeshi, are you alright? You, I'm scared. Shut up!
Ikasemekana sasa makosa walionayo ni kuangushwa. Oye. Takeshi kuisha maneno. Maskini Prasne jamaa wetu na yeye. Woye. Woi, woi, woi yai. You Karash. Woi, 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 woi yai. Ah.
You.
Manzi naye ni wakati basi bila shaka para manzi wetu ni wakati amehyuga ni wakati basi anavalia mavazi mbio mbio. Amehyuga kuja kufika alipata hapa basi tayari brother yake pamoja na Takeshi ni kwisha, na watu wanasema ati wamejirusha kutoka juu. Haya, watoto siku hizi hawana kichwa mzuri, mtu anaruka juu anajiangusha. Lakini manze aliona wakifuatwa wote ni kwisha. Takeshi na Yu wote ni kwisha. Hai, wanawezaje jirusha? Sasa watu wanauliza kai malesi yao ni obura meyulie. Sasa watu wanajiuliza maswali aina mbalimbali, wengine wanauliza hii, kwani ya watu ni wale wanakaga huko biguni wanakufa na tupo hapa juu? Wao wameona tu watu wametoka juu. Kana mausuhirire ndege. Watu wengine wanasema ai, pengine watu walikuwa wamehang kwa ndege, walikuwa wameshuhirira ndege. Unaona? Kana tarĩngĩ makuĩtwo nĩ kĩhũngũ moka mamerĩkio haha. Watu wanasema maneno tofauti, lakini ukweli uliopo ni kwamba na kuiti hawa watoto wameuawa na watoto wa mayakuza. Naona? Takeshi na kijana wetu Yu. Kwa hivyo mandhari una sasa akuja bonge na mwanzo moja kati ya wale watoto aliwaona yeye mwenyewe. Na kwa hivyo akadai ataenda kwa wazazi wa yule kijana awaulize.
What is happening?
Wazazi wake Takeshi na wao hawaamini.
Takashi.
Na kwanza alikuja kwa wazazi wake Takeshi. Manzi wetu Emi Hyuga.
Who are you?
I'm Yu's older sister. I'm so sorry for your loss. For what happened to Takeshi.
What do you want?
It's the police. They're trying to call it a suicide.
Wanapolisi wanasema hawa watoto ati ni kuruka waliruka wakajirusha. Na ukweli upo. Ukweli ni kwamba hawa watoto ni kuwa waliuawa.
Me?
Lakini mamake Takeshi alimwambia toka uende.
I'm not interested in you and your little...
Sitaki kukusikia mwanzo wewe wazazi wako walikuwaga wana samurai. Wazazi wako walikuwa masamurai, najua hivyo. Brother ndiye aliletea Takeshi hii tabu yote. Brother ndiye aliletea Takeshi hii tabu yote. Nilionya Takeshi wachane na brother yako, sitaki kukuona na nisiwahi kuona. Nenda. Familia ya Hyuga tunaijua. Wazazi wenyu walijua. Toka uende. Toka uende. And I don't want to ever, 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 ever see you again. Kwa hivyo manzi afanye nini maskini wa Mungu? Na alikuwa anataka mtu ambaye angalau wanaweza wakasaidiana. Sasa ndiye huyo mama yake Takeshi hataki kumuona. Atafanya namna gani? Na anataka hapa basi kuprove kwamba na kueti brother yake hakujua. Mwanzo sasa serikali haiwezi ikafanya uchunguzi wowote. Mwanzo inasemekana ati aliruka juu akajiangusha. Unaona? Kwa hivyo serikali haiwezi ikafanya uchunguzi kuhusu mtu yoyote ambaye inasemekana aliruka juu. Ilhali ukweli uliopo hakuruka juu, ni kurushwa, alirushwa. Tuliona vizuri zaidi ndugu wa brother wapenzi watazamaji, tuliona vizuri zaidi ni kurushwa, alirushwa na mayakuza. Ndipo alikuja kupata barua yenye brother yake alikuwa anaandika, the people that I want to kill. Aha.
What is this?
Ni nini hii?
Watu ambao wananiwinda na nataka kuwaua.
Thought about this sooner.
Na hata hivyo akasoma kwamba na kuna yule hapa basi brother yake alikuwa anamchukia sana. The one that I hate most. Akapata ile barua. Kwa hivyo kwa ile list ya the people I want to kill, Manza alianza kwenda kwa wazazi wao juu amepata ile barua sasa. Wale watoto wale ni watoto wa Mayakuza. Kwa hivyo alikuja basi kwa familia moja ya Mayakuza. Watoto wao walihusika kwa kifo cha brother yake.
I hope you all don't mind too much, but
Okay, walikaribishwa hapa basi bila shaka pale kwa mikiki mikiki, walikaribishwa hapa basi bila shaka manzo wetu aliweza kukaribishwa. Na kwa hivyo akaambia ile familia, mimi sina ubaya. Sina ubaya. Alipata ni bibi na bwana, na hata wakampikia msosi. Msosi anaitwa mikiki mikiki, bwana anaitwa Mijiko, bibi anaitwa Mishakuli. Sasa wote ni Majapanese na ni Mayakuza. Akawaambia kijana wenyu alihusika kwa kifo cha bradhangu.
Ryota, who's the leader of your gang?
Nataka kujua na kwanza kijana mwenyewe alikuwaga mtaa.
The school. I'm sorry.
Okay, lazima kijana wetu aende shule. Niambie nani kiongozi wa kikosi chenyu? Nilipata hiyo barua.
So,
Yani sasa unataka kusingizia ati sasa hii familia yetu ni wauaji? Soma hii barua.
This diary proves it.
Hii barua sio mimi nimeandika, ni brother yangu aliandika. Na kijana wako kwa hii list. Tumia!
our family.
Hii ni familia mzuri ya Mayakuza. Tunaheshimiwa na tunaogopewa. Na huwezi kuja kuambia mtoto wangu ati atoke mwende polisi. Hakuna. Hakuna. Never.
So what do you want from us?
Unataka nini? Unataka nini kutoka kwetu? Manza kamwambia vizuri, sina ubaya.
Why are you saying that?
Mimi sina ubaya. Sasa naye bibi yake ule Japanese alikuingilia.
did something to deserve it.
Ya, hata kama brother yako aliuawa, inaonekana alifaa kukufa. Juu hii mambo ya kujaza choo lazima watu walipage nini kodi ya kujaza choo. Juu choo pia choo ikichibwa kuna kuwa na mchanga.
Came here to talk.
Manza kamwambia mimi nilikuja kuongea.
I'm sorry to hear that you feel.
Lakini nimesikia vibaya sana kuona venye ambavyo mnaniambia. Tumia! Mumeino mwaka arehe. Ona nyomeyaga. Lazima kumpepeta manzi. Maskini manzi. Ati atoe pesa ya kuenda choo. Just imagine. Hakuna haja ya kunivamia mimi, sina ubaya na mtu. Kuna na niomeyaga pesa cia guthie kioro. Na wali wa brother yake kidogo aya. Bibi yake naye ndiye huyu. Wololo yaye na kisu. Jesus Christ, kwani hawa ni wazimu kidogo? Hapa kulikuwaga hapa basi na unga ya mkorogo. Mwanza akaweka mkono, kuweka mkono, kuweka mkono, maskini na kulikuwa na mafuta, mkono wake uliwekwa kwa mafuta. Wacheni kutazama watazamaji. Cheki maneno. Hapa kuna unga ya mkorogo. Walala yai, maskini manzi wetu, mkono wake ukawekwa kwa mafuta moto ya Oriental. Mafuta moto ya Oriental. Chemusha mkono na kuna mkorogo. Alalala yaye. Yani kuna ile unga ngano imetiwa maji na kisha basi ikabingirishwa bingirishwa, inaitagwa mokorogo, the mokorogo. Sasa cheki mkono wake juu ukawa covered na mokorogo. Yani toast mayai. Juu mkono ukawa covered na toast mayai manzi. Mudhene akachomoka. Manzi akachukua ile mafuta moto akamwagilia. Kwanza sana sana ikaenda kwa makaga. Wow! Damn it. Ilibidi manzi ahepe. Ilibidi manzi ahepe mwanzo mkono wake umeumia. Wala la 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 la. Lakini Muthena yeye sasa makagari. Mkono na makagari imechemushwa na mafuta moto ya Oriental. Imechemushwa na mkono moto ya Oriental. Hii ni familia moja kati ya familia nyingi ambazo watoto wao wananyanyasa watu huko mtaani. In the name, yani kwa kusema ati wao ni mayakuza. Sasa kumbe hapa basi mzee alikuja kuingia kwa maji baridi yenye dawa za kienyeji ili kutibu hapa basi bila shaka pale kwenye riungua. Kumbe naye Ami Hyuga alikuingilia. Ami Hyuga alikuingilia.
Akapata kijana wao ndiye huyu, mmoja kati walihusika kuua brother yake, kisha akakuingilia. Picha ni ya Yu Hyuga. Shh. Uniambie nani kiongozi wa kikosi chenyu?
Slit your throat. Now apologize to you.
Kwanza omba msamaha kwa Yu na uniambie nani kiongozi wa kikosi chenyu.
No. Okay. The leader is the Yakuza's son, Sho Kimura.
Kimura.
Anaitagwa Sho Kimura ama ukipenda Kimura.
I can't breathe.
Manze kamwambia imefanya vizuri sana kuniambia, lakini jumliwa bradhangu, hata mimi sitasamehe ya mtu. A tit for tat is a fair game.
There are circumstances where it's justified!
Wa, kichwa ndicho hicho. Alimkata yule kijana. Alikuja hapa kwa amani. Alikuja hapa juzi kwa amani. Waongee na wazazi wake. Wazazi wakamlet down. Sasa alikata kichwa na akakiweka kwa msosi. Mama alistukia nguvu za umeme zimeenda kidogo. Ako jikoni. Ako jikoni. Nguvu za umeme zimeenda kidogo na kisha sasa punde si punde kusema apike msosi, alistukia nini kwa mafuta? Hebu tazama. Ati ni kupika msosi. Kichwa cha mtoto wake. Staili. Eh? Hii supu niliwacha ikuwa ya white. Kwani iko na macho? Akaona supu iko na damu na macho na mapua. Kutazama ni kijana wake. Woi! Karaja! Oi, Karaja wako oi. Karaja Keni na yeye. Kisu ikawekwa kwa kichwa ikatokea kwa mdomo. Wa! Amehiuga, ameanza kugeuka kuwa mnyama shasha. Cheki live. Kiulimi kando, utosi, kamasi, akili, spinal cord. Wa! Na kisha kakikata kile kichwa kabisa. You killed my brother, my one and only brother. Na sasa na mimi nimegeuka kuwa mnyama. I have nothing to lose. I have nothing to live for. I have nothing. Nothing. Absolutely nothing in life. Nyinyi ndio mnifanya maisha yangu iwe stara kama. Sasa naye mzee ameporea kwake design kama hiyo. Mzee sasa ameporea kwake, hana mbio, hana spidi. We, nyina Mokami. Punde si punde, nyina Mokami ndiye huyu. Ndiye huyu bibi yako. Goi. Ah! Kichwa kishakatwa.
Your hair.
Mwili unafinywa, tumbo, damu inatoka design kama hiyo. Damu ya bibi live. Damu ya bibi live live. Akiwa na machungu mbaya mbovu. Mlimaliza bradhangu, wacheni msikie venye mtu anasikiaga. Nakujua damu ya bibi yangu. Ah, Karash. For killing.
I am a murderer.
Mimi ni muuaji, lakini ni juu mliweza kuua. Ni kwa sababu mliweza kuua bradhangu. Na bado one down, many to go. Huyo ni moja nimeua, nimebakisha wengine wengi zaidi. Kuua nitaua, na kabla hata sijaua wengine nitaua. Na hujaiona kitu mbaya kama ukianza kuua watu, mtu anageukaga anakuwa mnyama. Kama mimi nakumbuka wakati nilikuwa kule Bosnia, baada ya kuua watu 58, nilikuwa nasikia tu nifikishe watu 50,000 kule Bosnia, wakati tulikuwa tunaua kikosi cha magaidi wenye walikuwa nataka kwenda kuiba nini, kuiba nyumba kwa Mungu. Tulikuwa huko Bosnia juzi. Sasa
Soup.
alifahamishwa kiongozi wa hawa watu ni Kamura. Kamura ndiye huyu Shokamura. Kumbe Kaparo alimwagilia kijana wa Yakuza. Ndio huyu Kaparo ni mpishi ya rais.
On your face.
Kwa nini umemwagilia mtoto wa mdosi? Kwa nini? Aya, Mungu mtaniwa. Oye, oye ni. Kwa majina yangu naitwa Kaparo. Profession yangu ni kupika chips. Inageuka inakuwa chapo. Oi, kwa nini mnanitandika namna hiyo? Kwa nini mnanigonga namna hiyo? Mimi mtoto ya wenyewe.
Kazi yangu ni kupika. Juzi nilipika chai ikageuka ikawa uji. Mimi ni Kaparo.
Please accept my apology.
Pole kwa kuchapwa na hawa watu. Okay, we mkubwa inaonekana we ni mzuri.
Chef, right? Yeah.
We ni Kaparo, si ndio?
You...
Ndio, mimi ndiye Kaparo.
I gotta tell you, kids are great.
Kaparo, kupata mtoto na kulea ni vingumu sana. Lazima uapologize.
Many terrible things. My boy Sho means...
Kaparo, lazima uweze kumuomba kijana wangu Shokamura msamaha.
And because of your negligence, he has been...
Kwa sababu ya madharau uliyofanya, lazima umuombe msamaha kwa kidole kimoja chako. Nasikia Kaparo, kata kidole moja. Guy, oye, sasa nitakuwa nikipika na nini? Mkinikata kidole nitakuwa nikipika na nini? Lakini bibi ya Yakuza alisimama. Ah, we nawe mzee yangu nakuaga aje? Unawezaje ambia Kaparo akate kidole kimoja? Awabe, mama ni mzuri, mama ni mzuri, mama ni mzuri sana. Eh? Unawezaje ambia Kaparo akate kidole kimoja? Kaparo, kidole kimoja hakiwezi apologize mtoto wangu. Kidole kimoja hakiwezi apologize mtoto wangu. Kwa hivyo nataka ukate vidole zako zote za mkono kisha uzikule. Ukate vidole zako zote za mikono na kisha uzikule. Hiyo ndiyo apology yenye nataka. Ukule vidole zako zote za mkono namna hiyo. Hiyo ndiyo apology yenye nataka. Territory za Mayakuza. Manzi wetu alikuingilia.
Could you help me find someone?
Nani? Nataka Shakamura. Arihanda Security.
I want you to take me to him, you understand?
Nataka unipeleke mpaka pale ambapo Shakamura alipo. Na kama hautanipeleka na kumaliza. Oye, naye Kaparo maskini wa Mungu vidole zake zilikatwa ndizo hizo. Kaparo. Oi, kisha akaambua zikule. Mangai, sasa hii ni maisha inakaa namna gani? Mtu anawezaje kukula vidole zake? Gai woye nie. Gai woye Kaparo. Anakula vidole zake manzi. Ukisikia Yakuza mtazamaji, abana machizo. Kaparo anakula vidole zake. Hii ni apology ya kumwagilia mtoto wa kiongozi wa Mayakuza chakula kimakosa. Shakamura mwenyewe ndio huyo. Kumbe naye manzi wetu Ami Hyuga ako hapa bumper to bumper. Ami Hyuga ndio huyo.
Nienderago.
Huyo Karash. Kisha Ami Hyuga, wewe ndiye kiongozi. You killed my brother. You Hyuga. Remember? Kwa hayo makosa you will have to die. Kidogo baba yao akaingia. We na manzo chunge manzo hapa ndipo kunakuwa sasa wale maninja ambao basi wanasupportigi Mayakuza. Hapa ni kubaya zaidi, basi manzi itabidi uchunge sana sana, manzi tena zaidi. Chunga sana. Hebu jaribu kuniua uone venye nitakufanya niue nikufe. Mama yake alichomoka na bunduki. Chunga manzi. Akaona sasa kumeharibika manzi wetu. Akaona kumeharibika. Star za kininja ndizo hizo. Walelelele. A daughter of a samurai. Chunga sana. Ami Hyuga. Chunga zaidi. Wow. Mpaka Yakuza akasema she is good.
She is exceptionally good.
Huyu manzi hapa basi ni mdedri. Wow. Anaziondokea stara kama hii. Hivi mwingine ndio huyu. Jangiri mwingine ndio huyu. Wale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 . Tetea maisha yake sasa. Hajamuua Shakamura na ndio ilikuwa mishoni yake. Lakini sasa kumeharibika manzi. Sasa hapa kumeharibika. Manzi wetu chunga. Pata huyo life panuliwa mdomo. Karash. Punde sipunde anamtaka Shakamura. Lakini uchunge kwenda kumaliza mkono ulisurubiwa. This is for my brother. Kabla hajamdunga, kabla hajamwangamiza Shakamura. Shakamura haogopi mwanzo, anajua babake ako mtaa, mamake ako mtaa na walinzi wako mtaa. Mkono ukasurubiwa. Mkono urusurubiwa design kama hiyo, maskini wa Mungu. Oh, na ni ule mkono ulikuwaga umeungua.
Oh yeyai.
Say you did quite well for just a young girl.
Yeah. Umeng'ang'ana sana jueni mwanamke, na kabla hapa basi hatujakuua, lazima tukutese. Lazima tukutese kabla hapa basi hatujakuangamiza. Kwa hivyo walikuja kumleta manze pahali ambapo watampa mateso.
How do you like Ah, what's the matter? Your arm a little sore? So you're Yu's sister, huh? Sorry for your loss.
Wewe ni dadake yu? Oh, ye. Sasa hauna brother? Kayo ye wewe. Ukiona venye alianguka vibaya ungeamini.
We, the Hattori clan, choose
Sisi mayakuza tunatesaga mtu siku baada ya siku, pole pole unakufa pole pole.
long before they are permitted to die.
I underestimated you.
Sikudhani unaweza kuwa basi stara kama hiyo, but one day one time mtakuja kujuta.
But I
Kama mnaniua mniue, manake mkiniwacha uhai, in one way or the other I will be back and I will kill all of you.
Such beautiful
Oh, hizi vidole, hizi vidole nimezitamani, zikatwe, slice them. Akaanza kudai slice,
slice.
slice, slice, kata vidole, kata vidole.
Slice. Slice them up.
Waliamua kumkata manzi vidole zake. Cheki venye walifanyia Kaparo, waliamua kumfanyia manzi wetu Ami Hyuga vivyo hivyo. Katwa vidole. Maskini wa Mungu. Oye, alikatwa vidole sara kama hiyo, maskini wa Mungu. Na si ati wanamuua, wakamwambia bado kesho tutakuja sasa tukate sehemu ingine basi ya mwili. Vivyo hivyo hadi wakati utavunja damu hadi ukufe. Oye, maskini manzi wetu.
So sword must have its vengeance as well.
Katwa tena. Oye, Ami Hyuga, maskini wa Mungu.
Your pretty hand looks even better without any fingers.
Na kisha namuongezea kumwambia anakaa vizuri hapa basi akuwa na mkono usio na vidore, eti anakaa poa. Na akamwahidi live, akamwahidi hata muua leo hii. Bibi yake naye alikuja. Oi bwana yangu, kwa nini unatesa huyu demu kwa kumkata vidore? Ah, lazima akatwe vidore.
You are
Wewe unakaa namna gani? Kwa nini ukate vidore? Kata mkono.
Will you just shut up and
Wacha nimkate pole pole. Sasa mama alitega bwanake, uswadi ukarudi nyuma, mkono wa manzi katwa live, katwa mkono stara kama hiyo, nusu ya mkono wake manzi ukakatwa design kama hiyo. Oyeyai, maskini Ami Hyuga arkatwa mkono design kama hiyo. Ami Hyuga arkatwa mkono, maskini wa Mungu, stari na design kama hiyo. Oyeyai. Na wakamwacha kuteseka hadi asubuhi. Ni kawaida ya mayakuza kuua mtu pole pole. Sasa huyu alikuja na shindano, akamwambia fanya hivi, wacha nikudunge shindano na wewe uache nikugudhi ororo. Hawataki akufe. Jamaa akaingia kwa miguu, ati anataka kuona kibwenye na macho. Egeko kibwenye, akaamua kuchungulia. Egeko kibwenye, reke njũthĩrĩrie ndĩkĩone. Kĩnyamũ kĩha akanyongwa na miguu. Unaona kibwenye, kibwenye ni thenema. Vunjwa shingo. Ami Hyuga akahepa na akawacha amemdunga kichwa na ile shindano.
Hell happened?
Ndĩrekirwo ũguo athuri wenzangu, gĩkĩ nĩ kĩeha harĩ inyuĩ mũgũtigwo mũgĩthika. Karash. Sasa ripoti ikafika ameenda. Mayakuza hawakuamini. Mwanzo hawakuwa wanataka basi manzi achomoke akiwa uhai araizi. But this time around amechomoka akiwa uhai.
Little bitch.
Bitch. Ameenda wapi? Nilikuambia tu.
Like I said, you're far too soft!
Find her.
Now go find her.
Utafute huyo manzi na umlete akiwa maiti.
Or you kill her this time.
Manzi atafutwe. Naye manzi aliamua kutafuta usaidizi. Sasa ataenda wapi? Watu wao wote walikufa. Hana mama wala baba. Hana nyanya wala babu. Hana ndugu wala dada. Maskini wa Mungu. Ni yeye, yeye na yeye tu maskini. Sasa alitambaa tambaa Hakika huku bishi akatambaa sana kama hiyo. Akitafuta cheki aone kama hapa basi atakuja kupata paa, lakini akitambaa akaona spirit ya brother yake. Spirit ya brother yake inamwambia don't let these people get away with it. Usiwache hawa watu basi wa get away with it. Mwanzo hakika mayakuza ndio waliuaga hapa basi mkuu wa serikali, ikasemekana wazazi wetu. Wazazi wetu wakajua. Mimi naye ndiye huyu wameniua. Wewe naye ndiye huyu wamekukata mkono. Familia yetu wameifagiria yote. Wameshafikiria mayakuza, wamefagiria familia yetu yote manzi. Don't let them get away with it.
Why don't you take a...
Wazazi wake Takeshi nao ndio hawa.
Gonna burn yourself.
Sasa kwanza mamake Takeshi anafanyaga mazoezi usiku na mchana. Mamake Takeshi anafanyaga kazi usiku na mchana ili asahau kifo cha Takeshi.
I start to think about Takashi and I can't stop.
Okay.
Anadai hapa basi yeye huaga anafanya kazi stara kama hii ili angalau aone kama ataweza hapa basi kusahau na kifo cha Takeshi, mamake Takeshi. Kumbe hapa basi naye bwanake alikuja akapata Ami Hyuga. Ami Hyuga ndiye huyo. What? Alikatwa mkono. Sasa ilibidi hapa basi bwanake ama babake Takeshi aushone ule mkono. Cheki, alianza kuushona huku akimpa huduma za kwanza manze wetu.
Are you sure you know what you're doing?
Yeah.
Ya zamani nilikuwa daktari.
You know I'm the son of a doctor. When I was in the motorcycle gang, they used to fix up my buddies whenever they got hurt in fights. That included you.
Well, whatever. Just as long as you throw her out as soon as she wakes up. We shouldn't get dragged into something that doesn't concern us.
Even if it has something to do with Takeshi's death?
Hukumbuki Takeshi aliuawa na watu wenye wamemuumiza huyu manze? Manze alikuja hapa akatuambia amejua ni akina nani walihusika. Wewe ukamfukuza. Sasa cheki ameumizwa design kama hii. Mama akasema sitaki kujihusisha na haya mambo, lakini kama inahusisha hapa basi mtoto wangu, heri nijikumbushe ugaidi ambao nilikuwa na mwanzo. Huyu mama alikuwaga basi gang. Alikuwaga mama moja hatari sana, mamake Takeshi alikuwaga moja kati ya mama hatari sana kule mtaani. Walikuwa wanapigana vita za pikipiki. Unaona? Walikuwa wanapigana vita za pikipiki. Sasa yenyewe hatimaye basi manzi wetu muda baada ya muda, resa nenda resa rudi, basi aliendelea kupata nafuu. Akaendelea kupata nafuu, kupata nafuu na kupata nafuu. Resa baada ya resa. Oh, sharala basi aliendelea kupata nafuu design kama hiyo manzi wetu hapa basi bila shaka para siku nenda siku rudi. Venye ambavyo basi bila shaka para anapata nafuu, besti yake naye alikutwa ndio Yoshi, rafiki yake. Come here. Ako wapi rafiki yako? Ami Hyuga.
Barge in on you, Miss Yoshi.
Yoshi.
You see, the thing is, we hear that you happen to be best friends with Hyuga.
Tulisikia hapa basi Ami Hyuga ni rafiki yako. Hatuna ubaya na wewe, tuambie tu pahali yako.
I don't know.
Aliwaambia mimi sijui.
I don't know what you're talking about.
Ukweli ni kuwa basi mimi sijui Ami Hyuga ako wapi.
Do anything.
Na sijawakosea kwa vyovyote vile.
No one here named Mommy.
Sijamuona Ami Hyuga.
I see.
Nimekuamini.
Thank you for your honesty.
Nimekuamini.
So I guess we'll just be going then.
Tutaenda.
You will keep this between us.
Na usaiambia mtu tulikuja kukuhanda, si ndio? Lakini maskini wa Mungu alisunduliwa kisu kwa kichwa. Oi. For what? Amefanya nini maskini wa Mungu? Bure tu.
You have a little
Bure tu. Bila sababu yoyote wakamfanyia unyama.
flower before it has bloomed.
Kisha maboys wakaamua kumugudha ororo kabla hajakufa, wakatoa waruwaro na wakamugudha ororo. Imagine wanagudha ororo mtu amekufa.
Na hujaiona, wacha nikwambie siri ingine, mtu anakufa anakuaga na utamu mwingi sana. Mimi nini siku ingine nilienda kwa mochari nikagudha mtu ororo. Na in fact nitakuwa nikitembea tembea huko. Hai so hebu tuchomoke ara zenye hizo basi kuja kupata manzi wetu Ami Hyuga. We.
Here.
Chukua ukule na utakula kafu, juu sio nyanya yako amepika. Mamake Takeshi anakuwa kichwa ngumu na unajua hutaishi hapa kukula.
It's true.
Hatuwezi tukaishi hatuwezi tukaendelea hatuwezi ishi kuweka hapa. Haufanyi kazi, uko na mkono moja, nani ako na haja na mtu kama wewe tafadhali?
Care.
Manza alimwambia sitaki kujua. Revenge nitafanya.
Is
Akaambiwa si ati mambo na revenge, ni ukule hiyo utoke uende. Haya.
Hold on. You once told me not to play the victim. So then maybe you
Inakaa hii chakula yako inafanya uone kama unanipatia kitu cha maumu sana eh? Oh. Tufanye hivi eh? Na wadhari ya jatai kaumane kuja. Hutaishi hapa kukula chakula zangu, bwanangu akikuangalia kama we ni mtoto wetu. Oka. Ami Hyuga akamwambia kamu na mkono ni moja, cheki. Na zile machakula zenye alikuwa amepewa. Sasa bwanake ama babake Takeshi kwenda kuingia, alipata hapa sasa kuna vita kali deadly sana baina ya one armed woman na bibi yake.
I don't care what.
Wololo yaye.
I mean,
Sitaki kujua kama uko na mkono moja. Brother yako alisababisha kifo cha mtoto wangu.
People who
Nataka kufanya revenge kutoka kwako. Kuja. Patwa moja. Chukua na wewe. Ai. Rrrr, chunga kuvunja ule mkono mwingine. Ah, wote wawili wakaumia. Ge, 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 ge. Na hiyo kichwa yako ni ngumu. Bambo mkono. Taka. Kupimana nguvu sasa. Na mchunge hapa kuna misumari.
You should be useless.
Chungeni sana. Hapa kuna misumari. Ami Hyuga. Ami Hyuga.
Happens to me.
Hata kama niko na mkono moja, nguvu yangu ya hii mkono yote ilikuja kwa hii mkono ingine.
Right.
Eh? Brother alikufa.
What?
Na wewe mtoto wako alikufa.
Life to bring
Badala ya kupigana tunafaa tuungane. Badala ya kupigana tunafaa tuungane. Ni kunyamba tu wananyamba, wananyamba mpaka na kibwenya. Huyo aliwezwa akanyamba kabisa. Ni mwalikia hii. Tomo githurie muno. Bwanake alikuwaga hapa we. He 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 he. Kunyamba ndio mmenyamba sana. He, unasikiaje mkono ai imeumia?
fight.
Ah, unaona aje? He, juu already tumepigana sasa tuungane. Tusaidiane kutafuta hao magaidi. Mamake Takeshi na Ami Hyuga.
Be a killer?
Nataka kuwa muuaji kama mimi?
Too, Ami. And besides, if you can think of a good way to get revenge without killing people that desperately deserve it, let me...
Walisikizana sasa. Check maneno.
Then...
Sasa manze walisikizana, yani walielewana shisha. Wow. Together in killing, together as one. Bash.
Must be pretty tough to fight with only one.
Lakini akaulizwa sasa utafanya namna gani? Wewe uko na mkono moja. Lakini mzee alimwambia wacha nikwambie, nitakutengenezea mkono. Na right on time mzee akaanza kuutengeneza ule mkono shisha. Mzee alianza kumtengenezea manzi mkono mwanzo kudili na hichi kikosi cha Mayakuza manzi abana machizo. Kudili na hichi kikosi cha Mayakuza abana machizo. Na kwa hivyo alianza hapa basi Rashaka para kutengeneza bunduki shisha. Alianza kumtengenezea hapa basi Rashaka pale mkono wa bunduki. Wakati anatengenezwa mkono wa bunduki, bado na yeye anakuandalia mazoezi. Cheki. Wow. Bado anakuandalia mazoezi. Wakati ambapo anatengenezwa hapa basi bunduki, bado anakufanyia mazoezi.
You think you'll get your brother revenge if you fight like that?
Ha? Unafikiria utaweza kufanya revenge kupigana pole pole namna hiyo? Pigana kabisa. Ng'ang'ana hata kama uko na mkono mmoja. Na kumbe babake Takeshi ameamua kumtengenezea bunduki. Badala ya mkono iwe ni bunduki. Nani? Gun. Eh? Gun. Siku.
Nenda siku rudi, wiki nenda wiki rudi. Wameshakuwa mabeshte, wameshakuwa marafiki, manake wanajua they have one thing to do, one and only one thing to do. Chenye tu ambacho wanafaa kufanya ni kurevenge, kuhakikisha basi wameripisha kisasi kwa vifo za brother na mtoto. Arvenjie mtoto wake, mwenzake arvenjie brother yake. Kwa hivyo mamake Takeshi alikuja hapa akauliza majirani, kwani mayakuza walienda wapi? Akaambiwa mayakuza walihama.
What? Where to?
Well, I'm afraid I have no idea about that, but I am very glad that the Yakuzas are finally gone.
Thank you.
Kumbe alidanganywa. Amevaa side pocket, alidanganywa mwanzo. Mayakuza ndio hawa wameishi kuwatafuta zaidi, kutafuta Ami Hyuga. Sawa, Ami Hyuga alihusika na kifo cha watatu kati ya mayakuza. Bash, bunduki bado linaundwa, bunduki manze bado linaundwa, washarara bado lile bunduki linatengenezwa.
I'm just about done.
Tazama, bado bunduki linatengenezwa.
I hope that after all this is over, you and my wife can remain friends. The thing is, she won't be able to have any more kids. I guess for a while there.
Akamwambia, unajua uchungu tulio nao zaidi ni kwamba na kueti kwa shida fulani bibi yangu hatawahi weza kupata mtoto mwingine. Kama venye wewe hautawahi weza kupata brother mwingine, hivyo ndivyo ambavyo bibi yangu hatawahi weza kupata mtoto mwingine. Bibi yangu hana uwezo wa kupata mtoto mwingine.
Family's disappeared!
Wakakuja kufahamishwa namna gani? Kulingana na venye nimeona, Majapanese wako na plani, lakini right on time walikuingilia mayakuza wakuwa na maninja wao walikuingilia mwanzo, walifuata manzi wetu, yani mamake Takeshi.
Hurry up and finish that machine gun!
Malizia hiyo bunduki ni kubaya. Wala la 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 la. Malizia hilo bunduki manzi, hapa barashaka para sasa kumeharibika. Hapa kumeharibika, malizia hilo bunduki. Malizia hilo bunduki manzi ni kubaya. Maninja. Wa. Aish. Cheki. Makosa. Wa. Wa. Ami Hyuga. Mamake Takeshi. Sasa Ami Hyuga anajaza na mkono ni moja.
Just as I thought, Takeshi's house is a real shithole.
Shakamura alikuingilia mtoto wa kiongozi wa Mayakuza.
Sorry to barge in, but we've been looking for you for a while now.
Just imagine badala hata babake akuje, huyu mtoto ni anatumwa. Shakamura.
Hard feelings. I'm gonna kill that son of a bitch!
Babako one day one time, kumbuka nitamuua. Nyinyi ndio mliua mtoto wangu eh? Hakuna haja kuwaweka. Bye. Waliwanza sasa. Lakini hawa maninja wako na masiraha. Tena masiraha aina tofauti tofauti. Wana masiraha aina tofauti tofauti. Itabidi mchunge. Itabidi mchunge na mchunge sana. Cheki maneno. Itabidi mchunge sana tena zaidi. Itabidi mchunge sana tena zaidi. Manze, itabidi mchunge sana tena zaidi. Wala la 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 la. Ashalala. Itabidi mchunge manze. Itabidi mchunge sana tena zaidi. Wala la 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 la. Maninja maninja kitu gani? Mamake Shakamura. Hey, hey. Maliza bunduki haraka haraka na wewe mzee. Mzee ameshindwa kudhimithia. Kuna wazee wengine walikuwa na tabia mbaya. Kashimo ni kadogo na anashindwa kudhimithia. Naona? Ndiraremwo nĩ gũthimithia karima gaka nĩ kanini, ndĩrathiĩ kũingĩria kauthi, ngaingĩria mwena. Mama anamwambia ingĩrio harĩa ũraingĩria we. Ingiza tu kwenye utaingiza, bora bunduki ishe. Mama akawekwa injury. We mzee unasema unashindwa kupima, unashindwa kudhimithia. Chunga kwenda kumalizwa. Rushista. Ondoa ule uswadi. Karibu amalizwe maskini manzi wetu, mamake Takeshi. Manzi naye alisulubiwa na zile star.
Aliyokuwa mamake Takeshi, lakini sasa wote wawili waliweza kuhandwa kama ilivyo kawaida. Mayakuza wawakamate, wawatese, mkufe pole pole. Walikamatwa maskini wa Mungu. Oh yeah. Ah, nĩndatonia rĩu ge thĩiniĩ.
I got it! It's fine!
Ge thĩiniĩ, ge thĩiniĩ, ge thĩiniĩ bash. Bunduki liko sawa sasa. Kwenda kuchomoka wamehandwa. Oye. Amehyuga, chukua bunduki. Na Amehyuga akapata huyo teke, akajichomoa, kisha akaruka ule mkono, bunduki likakuja likuwa limeingia kwa mkono style. Niĩ nĩnjũĩ gũthimithĩrio. Niĩ nĩnjũĩ gũthimithĩrio. Huyu naye badala basi ajichunge, anaangalia bunduki. Alipigwa star zikamkatakata, kumpasua babake Takeshi maskini. Life katwa na zile star into pieces. Oh, yeah. Alikatakatwa maskini wa Mungu kutamalizwa. Cheki, aya. Makosa. Alikatakatwa disini kama hiyo kutamalizwa maskini wa Mungu. Wayaya. Washala. Bunduki nalo likaingia kwa mkono stare kama hiyo. Bash. Manzi akawanza sasa. Manzi aliwanza. Cheki. Manzi aliwanza. Amehyuga kuonyeshia marasasi sasa. Kuonyeshia marasasi. Mwili cheki kama huyu unapigwa marisasi mwili kutoka mkono. Mkono vidole zinawekwa kando. Rifle life. You killed my brother. Akatolewa ngozi yote, cheki. Ile bunduki na kuchomoa hapa basi ngozi. La, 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 kutoa ngozi. What? Wase kiria. Mayakuza woye woye, tusimame ama tuende? Tuende bio. Na bado hakuna pahali mnaenda. Sa mtoto wa mduzi akawekwa. Ule marisasi zinaingia kwa asa. Oh, yeye ini. Ah, mtu alikuwa sama muru. Cheki maneno. Marisasi ya kifua live. Kifua. Wa mpaka mwenzake akajionea, cheki shimo kwa kifua live live. Mwenzake anachungulia hapo. Guy. Kegerera ama dynasty yako anataka kupita kwa matumbo akakata mwenzake kichwa. Hana tumbo na hana kichwa. Haya. Bunduki kaingia hapo ndani. Pigwa marasasi. Naye akapasuliwa kichwa life life. Amihyuga hacheki na mtu. That is for my brother. Na bado. Na bado. Ingawaje hapa basi naye mamake Takeshi aliweza kuumia, lakini ameenjoy sana basi venye wameuawa. But juu ya hayo akuna machungu zingine kubwa sana. Mwanzo bwanake na yeye ni kwisha maneno.
Sorry, Suka.
Bwanake na yeye ameuawa, maskini wa Mungu. Oye, bwanake ni kwisha maneno. Sasa nao mayakuza wengine, cheki venye watoto wao, mabwana zao, mandugu zao, familia zao waliuawa. Kwa sasa nao mayakuza wote walitana mkutano. Hapa ndipo sasa kilikuja kuumana. Mwanzo elewa, Amiheuga kutumia lile bunduki ameua mayakuza wengi zaidi. Na wale mayakuza wana familia. Pengine umeuawa, uko na ndugu, uko na brother, uko na sister, uko na jamii.
No.
Kwa hivyo waliambiwa sasa basi rashaka lazima kila yakuza ajitolee tuka revenge vifo za wenzetu. Mayakuza wakadeclare the war shisha. Mayakuza wakadeclare the war now. They declared the war. The Yakuzas declared the war. Hoye mamake Takeshi, mtoto wake aliuliwa juzi, bwanake na yeye ameuawa, na yeye mwenyewe ameumia. Na sasa wao hawajui pahali mayakuza walipo. Kwa hivyo walienda wakamteka nyara yakuza moja, ndiyo huyu. Wakamtesa, wakamtesa, wakamfanyia kila kitu, akakataa kusema. Anawaambia nataka mniue.
Lakini mimi nimekula kiapo, siwezi nikatoboa siri. Ona igikwatia. Wamemweka mpaka chupa. Ni unamugejikia musha kui. Unamugejikia musha kui. Unamugejikia musha kui tu. Sasa unashindwa utamfanya namna gani?
Here.
Anajaribu kupoa mpaka macho. Wamemtesa yani. Wamemtesa sana. Amekataa kusema. Amekataa kusema pahali mayakuza walipo. Niueni. Nimekula kiapo. Pengine tu nikufe. Sorry, shindwa utafanya namna gani? Mayakuza nao wakaitana mkutano.
I would like to thank you all for coming here today.
Mwanzo lazima wajipange venye ambavyo watafuta Ami Hyuga wafanya revenge.
Children in vain to cold-blooded murderers. However, your enemy will be here soon, and the time for revenge draws near.
Lazima tuanze kuomba. Mwanzo tumepata habari wamemteka nyara mwenzetu mmoja. Na basi huyo mwenzetu najua lazima atawaleta pahali sisi tulipo. Kwa hivyo lazima tuwape. Wakikuja hapa tutaweza kufanya revenge. Watoto wenyu wameuawa, mandugu zenyu wameuawa, ni wakati sasa wa kuswari na kuapa. Revenge lazima tutafanya. Mamana yeye sasa anashindwa, nitakaa hapa namna gani? Lakini mamake Takeshi alidai never. Revenge lazima nifanye. We, Ami Hyuga ni nini? Huyu jamaa amekataa kusema pahali wenzake walipo, tutamfanya nini? Haya. Hawezi sema ndio. Na kidonda, kidonda niko nacho lakini nimepaka dawa. What? Amejishona na akapaka dawa.
Her wound is getting infected, you know.
Akamwambia hicho kidonda kitakuua tu. Silaha zetu zote zinakuwaga na sumu.
Miki.
Tafadhali, wacha niende revenge nikuwa peke yangu. Wacha niende revenge nikuwa peke yangu. Lakini mamake Takeshi alimwambia never.
Trying to say.
Never ever ever never.
I thought
Unawezaje enda revenge kuwa peke yako? Unaenda ku revenge brother yako na ni moja.
I was
Mimi nataka bwanangu nimfanyie revenge. Sasa hata uchungu nimeacha kuhisi. Nimeacha kuhisi uchungu, hata si imagine niko na kidonda sasa. Mtoto wangu akamuua, bwanangu naye amemuua. Huyu mtu atatuambia pahali walipo. Hata kama ni Yakuza, ataacha kuwa Yakuza awe mayai huyu. Ni Yakuza hawezi toboa siri. Siri ya kutoboa siri ni moja, ni kutobolewa. Hiyo ndiyo siri. Siri ya kutoboa siri ni kutobolewa. Kwa hivyo usipomtoboa pahali hawezi akakwambia. So, Ami anamuuliza utamtoboa namna gani na huyu ni jamaa? Akaambiwa huyu lazima atobolewe. Pahali utamtoboa namna gani na yeye sio shimo? Lazima atobolewe.
finally
Na atatobolewa mara mingi ili atoboe siri na yeye atobolewe. Lazima atobolewe pahali. Mwanzo Yakuza amekataa kutoboa siri kabisa kabisa, amedai hawezi akatoboa siri, yani hawezi akaelezea pahali mayakuza wenzake walipo. Sasa Miki, yani mamake Takeshi, aliamua kuchora plan venye siri itatobolewa. Cheki maneno. Na alimwambia hapa basi, Ami ukae ni kuonyeshe siri ya huyu jamaa kutoboa siri. Mwanzo lazima atoboe siri. Lazima atuambie pahali maninja wenzake walipo. Sawa Aisuru. Now it's me and you. Wewe huna watu wenyu, mimi sina kitu kingine hapa duniani. Bwanangu na mtoto wangu wameenda. Now tutakuwa kama masisters.
begging
Sasa tutakuwa kama masisters. Tutakaa kama masisters na tutaishi kama masisters. Mie ndio tutakuwa kama madada sasa.
you can die.
Tutakuwa kama madada kwa sasa. Mwanzo hivyo tu ndivyo na ambavyo basi tunaweza kaa maisha mazuri. Tutakaa kama madada. Bas. Ndio kwa biashara hii mimi na wewe ni kimoda. Bas, wewe alichukua nyundo. Pata nyundo moja ya kichwa. Siwezi sema. Nigonge na nguvu nikufe. Ako na nyundo. Miki, yani mamake Takeshi Miki ako na nyundo. Lakini sasa alichukua msumari. Cheki maneno shisha. Mavara ino nginya uturwo. Haya. Haya, Alimpigilia msumari. Cheki maneno. Lala yaye. Guys, siwezi sema. Okay, wezi sema eh?
From you.
Okay. Hey, goja, goja. Ah. Kai, wacha kumgonga hivyo. Mgonge na nguvu kabisa, wewe unamgonga pa. Kemoda. Ndongani msumari kaingia ya nusu. Wakati ambapo jamaa sasa alipigiliwa msumari mingi mpaka atoboe siri. Hao nao ni kuomba. Hao nao ni kuomba ati spirit za wale ambao waliuawa zikuje ziwajaze, ziwatie morale. Spirit za wale ambao waliweza kuuawa ndizo sasa wanaita spirit za wale ambao waliweza kuuawa. Ndaguthaitha kĩmwana gĩakwa kĩrĩa kĩrakuire, we kĩmwana gĩakwa kĩrakuire. Mairo ndoigatũ ndigi, mairo ndoigatũ ndigi, mairo ndoinano, mairo ndoinano. Huyu na yeye misumari walelelelele. Aya, utatuambia ama hautuambii? Sasa ati hii ni maombi ya kujitayarisha kwa vita. Sasa hii ni kama kiapo. Chukua msumari ingine, walala, ingine ikawekwa ndani kabisa, ingine kwa mdomo, walala, ingine kwa mapua. Utatoboa si hautatoboa? Toboa si, ongeza msumari ingine na ingine. Miki na Emi. Wa, hayo tosha tosha, nitawaambia. Cheki. Cheki misumari. Nitawaambia, nitawaambia, nitawaambia. Nitatoboa siri, nimetobolewa sasa nitatoboa siri. Jamaa ametobolewa mashimo mpaka akawapeleka live and direct. Acha hivyo mnasemaga ati kia sijui nini nini ati huwezi toboa siri. Yakuza alitoboa siri. Niĩ ndĩ gathuri gatũre. Sasa jamaa anajiambia tondu mau mũrakiona ũthiũ-inĩ nĩ marima.
Running a little low.
Jamaa yani anadai yeye ni mtu aliyetobolewa mwanzo. Ametobolewa mashimo nyingi zaidi. Bash. Emi, magazine ndio hii. Magazine iko hapa na sasa ni ukae chonjo kabisa. It's a matter between life and death.
Throwing your machine gun.
Emi akapatiwa bunduki akaambiwa sasa hii ni bunduki yako mwanzo, wewe hauna mkono moja, utatumia hili bunduki. Kuwaleta nimeleta nyinyi, lakini utajua Yakuza ni kusema nini. No mutore muthuri kabisa kabisa. Mumutore marima maingĩ. Tumia marima maria ndũrĩtwo woi. Zile mashimo zenye ametobolewa zinawekelewa kichwa. Bash, isha mwanadu, twende shosha yani. Twende shosha. Bash. Ng'ato ni ng'ato, janta ni janta yani. Washalala. Masiraha mkononi, territory ni za Mayakuza sasa. Territory ni za Mayakuza sasa. Kwenye territory za Mayakuza. Ha, Shakamura alichomoka tena, ni kijana asiye na uoga. Ah, umejileta eh? Hii itakuwa pahali yenyu ya mwisho kutembea.
Commit suicide before they kill you.
Ha? Hii ni kama tu kujua. Hamungekuja hapa, mungejua tu kuliko kukuja hapa. Kwani alipigwa marisasi, kupigwa marisasi oye. Zile mashimo. Hata nyinyi sasa ni watu wetu. Kichwa ikapasuka. Akaongezewa zingine wale na akatobolewa sasa kabisa kabisa. Matole akatobolewa baka akakuwa matole. Washalala. Bash. Ba. Bash. The Machine Girl. Oh, ikiwa hapa bishine kwenye kipindi cha Lala Salama. The Machine Girl hapa bishine kwenye kipindi cha Lala Salama. Shasha Mayakuza kila mmoja wao amebeba picha ya yule mtoto wake aliyeweza kurudishwa. Wale Mayakuza sasa Wamebeba picha za wale watoto wao walioweza kudidishwa, na kisha kiongozi kamili akakuingilia.
Coming this.
Na kisha hatimaye wakavalia hapa basi bila shaka pale nguo za chuma ikiwa kama bulletproof. Ni kwamba hawezi wakaingiwa basi na machuma zingine.
In order to
Kisha kiongozi ndiyo huyo wa Mayakuza na akamwambia now you will die now.
At last! You murderers will pay dearly for killing our loved ones! You thought you could get away with it, but
Round and clear. Ati nyinyi juu pia mliweza kuwa wenzetu ambao basi bila shaka pale mliweza kutambariza. Sasa wakati wa kulipa umefika. Kila mtu anajichora mtoto wake ama ndugu yake ambaye aliweza ku Kila mmoja wao amejichora sara kama hiyo. Na kisha sasa nikatambe. Cheki maneno. Hapa nikatambe shasha. Walala. Hakuna kupoteza wakati. Tuende shasha. Kiki. Mamake Takeshi yani. Akiwa juu. Pigwa marasasi. Washalala. Lakini wamevalia mavazi za chuma. Manzi haamini. Wamevalia mavazi za chuma.
What the hell? They've got bulletproof vests under their shirts?
Yeah, they got bulletproof vest. Chunga kumalizwa. Lakini kidogo alisaidiwa na manzi wetu. Wakati anamsaidia naye akajeruhiwa na risasi. Wa! Hawa watu wamevalia chuma, tutafanya namna gani? Wamezingirwa. Mamake Takeshi, Ami Hyuga. Kikosi kimeharibika hiki. Kikosi cha Mayakuza. Kikosi cha Mayakuza kimeharibika hiki. Walala yaye. Ai, watafanya nini hapa manzi na kumeharibika? Lakini kidogo hivi wako na power saw. Bas, alichomoa power saw. Twende shisha. Tunawatisha na marasasi. Kando pia tuko na power saw. Ako na power saw manzi wetu. Mamake Takeshi kisha akikupata na kukata life life cheki. Kata huyo. Power saw. Life life. Oh yeah. Kata matumbo. Kata matumbo life and kata matumbo. Kata matumbo. Kata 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 kata. Matumbo live live. Tenganisha sehemu za juu za mwili na za chini. Tumbo na mokonyonyo na kichwa kando. Saidongi na makagare kando. Ra. Santa sana. Wa. Mamake Takeshi, this is to revenge the death of my son. Na sicheki na nyinyi. Marisasi yakaisha. Ai, Ami. Emi. Emi Hyuga. Marisasi yameisha. Tutafanya namna gani sasa? Chunga kunyeshewa marasasi. Emi Hyuga. Wow. Ami Hyuga. Rrrr, weka magazini nyingine. Lakini punde si punde. Kichwa. Wow. Mashini ya kung'oa kichwa. Ndiyo hiyo. Kiongozi wa Mayakuza. Giki gitagwo Kimunya. Hii inaitagwa the Kimunya. Yani kinamunya. Unaona? Kimunya ndicho hicho sasa.
Ace of my
Kimunya kikitumwa kwa kichwa kinamunya kichwa.
Executioner's blade!
Anakuja na kimunya ndicho hicho. Power saw kando. Maskini naye mamake Takeshi amegongwa, basi power saw iko kando. Woye yai. Mamake Takeshi. Chunga, huyu ni masenari. Patwa moja. Kisha aka Okabamano. Kona Uswadi sasa. Mamake Takeshi ako na uswadi. Pawasoni kando ako na uswadi sasa. Kata huyo. Pato ya kichwa. Mamake Takeshi ichukua ya tunga live. Wa! Mpaka kwa tumbo kunatoka moshi. Sasa hiyo ni unyambo. Elewa unyambo ukuwa hujaiva inakuwaga moshi. Ami aliamua kumsaidia. Chunga hiyo silaha manzi. Chunga hiyo. Oye, inamuumiza manzi wetu Ami Hyuga. Ami Hyuga anaumizwa zaidi basi bila shaka para na ile machini. Ai, kimunya. Kimunya kinamunya. Ndicho hicho kimachini. Lakini sasa alikuja basi akaamua kuigonga teke. Maskini wa mwaka igonga teke mara ya kwanza. Ha! Kisha akaamua kumalizia gaidi. Lakini gaidi aliita kimunya, akarusha mguu, mguu ukaingia kwa kimunya. Mguu ukaingia kwa kile kimunya. Makosa. Oi, mamake Takeshi hakuamini. Kimunya kikamunya mguu, cheki. Oye. Mamake Takeshi, maskini wa Mungu, kimunya kimemumunya mgurudumu. Oye yai. Kimunya kimemumunya mgurudumu, maskini wa Mungu, kimunya kimemumunya mgurudumu. Na sasa anavunja damu mbaya mbovu. Mguu wake unavunja damu mbaya mbovu. Oi. Hiki ni kimunya. Kimemunya vichwa mingi na miguu mingi. Wacha nikakinore, wacha nikakitie makali. Kisha nikuje niku munya kichwa. Ha, wacha nikakitie makali. Aliamua kwenda kukitia makali kile kimunya. Mwanzo kikikata kitu moja mbili tatu, makali yanaisha na nataka kiwe kikali zaidi. Kwa hivyo jangili aliamua kwenda kukitia makali zaidi. Hata hivyo, mamake Takeshi alimwambia Ami, wachana na mimi nani. Achana na mimi, hakikisha huyo Yakuza amekufa. Ameninyang'anya bwana, akaninyang'anya mtoto, na sasa ameninyang'anya kikanyangio cha mguu wangu. Bash. Manzi alimfuata na ndio hawa sasa walipatana ana kwa ana, life life. Life life. Chunga. Ai, magazine kando. Kwenda kuweka bunduki magazine. Magazine gongo ikawekwa kando. Kwenda kushoot. Kimunya kikaingia kwa bunduki. Manzi akashoot. Cheki. Jangili ndiye huyu.
Time has come for you to perish.
Wakati wako wa kukufa umefika.
To the great
Kimunya nimekitia makali. Nitakumaliza. Lakini kidogo piga marisasi. Sasa bunduki ilikuja basi ikaharibika, zile machuma zikakuja, machuma za bunduki, machuma za bunduki zenyewe sasa machuma. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wa Japanese Yakuza, mdozi wa majangri, alidungwa mbaya mbovu kutambarizwa. Wa
You rotten hell! You filthy Yakuza scum!
ukufe uende kwenye wafu wanaendaga. Saidongi Hopeless mamo Karash. Wakati huo huo hapa basi naye manzi ndiye huyu bishana na gaidi sasa hapa basi Miki mamake Takeshi mguu ukaingia kwa pawaso, kurudi nyuma kuna gaidi yeye bila kujua akakata jangili cheki. Alikatanishwa mara mbili life life cheki. Alikatanishwa mara mbili life and direct. Cheki maneno. Kukatanishwa mara mbili sasa. Alikatanishwa mara mbili. Cheki maneno. Alikatanishwa mara mbili cheki. Katanishwa. Katwa. Ai. Wa. Na power saw. Wa. Ingawaje makosa ni kuwa sasa naye hapa Miki, yani mamake Takeshi, amevunja damu mbaya mbovu. Amevunja damu sana tena zaidi. Oh, yalivunja damu Hadi akaiaga dunia. Emi Hyuga hakuamini. Oh ye. Hai Soroto. Afanye nini wala atende nini?
Miki.
It's just the way it is. Miki, tangulia. Sisi wote tunapita hiyo njia, lakini kabla hapa basi mimi sijakufuata. Shakamura lazima ni muangamize. Huyu mtoto wa Yakuza lazima adedi. Kama nimeua babake, hata yeye lazima ni muangamize. Bash aka. Come on Shakamura. Uko wapi Shakamura?
Right over here.
Ah, niko hapa. Kumbe ameteka nyara watoto wengine akajificha katikati yao. We! Kitambo ni unipate lazima uwe hawa watoto wote innocent. Besides, mamangu yuko hapo bumper to bumper na wewe. Aka. Mamake Shakamura. Nilwa kabla hajamuua Shakamura hajafanya revenge. Kabla hapa basi hajamuua Shakamura hajafanya revenge. Mwanzo Shakamura haswa ndiye alishika bradhake akamteremusha. Ako na hoja na revenge mbaya mbovu. Na as long as Shakamura kwa uhai hapa basi hakuna revenge amefanya. Emi Hyuga takurevenjia yu Hyuga. Na uchunge huyu mama ni mdedri. We! She is a Yakuza woman. A Yakuza woman. Huh? Amedungwa maskini manzi wetu. Huh? Huh? Toka! Uswadi nimeushika na mkono. Kwenda kumkata kifua. Kumbe mama amevaa grill kwa machungwa zake. Mama amevaa drill kwa machungwa zake. Tena zile drill ni za chuma. Aka. Na ziko na betri pale nyuma. Ni kumaanisha basi zinatumia nguvu za umeme. Ardhi ya kisha. Hii sasa ni silaha. Mwambie unaona hizi zinafanya nisikie vizuri mimi mwenyewe ninajidaradara. Na sasa leo hii nimezivaa opposite. Ni silaha. Ni silaha. Ala, sana ala. Na uchunge. Uchunge sana zisije basi bila shaka pale zikakukwaruza machungwa. Chunga sana Amy Hyuga. Amy Hyuga chunga. Chunga sana Amy Hyuga. Zilianza kumkwaruza kwaruza. Ai, zilianza kumkwaruza karuza maskini wa Mungu. Woi, maskini wa Mungu Amy Hyuga anakwaruzwa kwaruzwa kwa nyonyo. Kwa nyonyo anakwaruzwa kwaruzwa. Anasikia kiuchungu kingine kinaenda kukaa kama vizuri. Kiuchungu kinaenda kukaa kama msuri. Woye. Amy Hyuga. Amy Hyuga maskini wa Mungu. Ila machini namuumiza. Wa. Aish. Machini namuumiza. Sasa mama aliamua hapa basi bila shaka pale kunini? Mama aliamua kumalizia sasa, akamlalia. Huyu mama angaliwe sana, ni wale wanawake wanalipigi wanaume. Hawa ni wale wanawake wanalipigi wanaume. Cheki venye anamlalia vizuri. Lakini kumbe wale watoto waliona kile kitendo wakashtuka, kushtuka wakajikojolea. We, karajadu tu. Oi. Weka atia. Irogogoha. Oi. Ishuhe nyenje. Oi. Walijikojolea ndio hawa. Cheki maneno. Walijikojolea. Walalalala wakajikojolea. Na huyu mama hizi drill zake zinatumia nguvu za betri, kwa hivyo ni kama stima. Kwa hivyo alifanya namna gani? Aliamua kuchora plan, cheki. Akamrusha. Kumrusha ikapigwa shock. Kupigwa shock kukawa na nguvu na hitilafu ya nguvu za umeme. Kwanza ilikuwa inatumia umeme. Kukawa na hitilafu ya nguvu za umeme. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, na hapo ufunge macho, fungue masikio. Funga macho, fungua masikio. Mwanzo hapa basi resheka pale kulikuwa na hitilafu ya nguvu za umeme. Sasa kuna menoka menoka namna hii. Unaona? Kuna menoka menoka namna hiyo, ndio nakwambia basi ufunge macho, ufungue nini? Masikio. Maze basi bila pale Hyuga. Amy Hyuga alikimbia akachukua power saw.
Akawakatanisha. Cheki maneno, akawakatanishia kwa midomo wote wawili, kukiwa bado na hitilafu ya nguvu za umeme mwanzo hapa basi kuna flash flash mwanzo, kuna hitilafu ya nguvu za umeme. Cheki vichwa zao zote mbili ndizo hizo. Aliwakatanisha midomo life life, kuwakatanisha midomo, wakawa midomo hawana, kichwa hawana. Shakamura na mamake. Hiyo ni revenge ya kifo cha bradhake Shakamura Karash, mama yake Karash, mayakuza wote wenye walikuwa gara zenye wizi ameshawatambariza wote, ameshawatambariza wote. Na kisha hatimaye hata hivyo basi akaweza kuokoa maisha ya wale watoto. Aliweza kuokoa maisha hapa basi ya wale watoto mwanzo hapa kabisa kabisa wale watoto wangeweza kurudishwa.
Is the did it. And if you happen to get bullied, don't take their shit.
Ya, akaambia watoto sasa, kulingana na venye kuna kazi siku hizi, mtu akijaribu kuwateka nyara, hakika hata kama ni yakuza mkabidhiane na yeye. Mwanzo hata yakuza si ati yeye mwili wake ni wa chuma, ni binadamu na anaweza didi. Usiwahi tishwa na mtu ambaye ako na damu na nyama. Binadamu ni kama yule mwingine na hakuna kitu alicho nacho special. Hata mtu mwenye anakuaga na maso kabisa, ukimgoga na mawe anaweza toroka. Hata we mtazamaji, wacha nikwambie, usiwahi ogopa mtu ati juu amejaza. Kama mimi si mnaonaga venye niko na maso kubwa, mnanionaga mara mingi venye niko na maso kubwa. Juzi kakipii kadogo kaninunusia nini kagoto kamawe kadogo pap, nilitoroka venye hujawaiona. Usiwahi ogopa mtu. Lakini hata hivyo basi, spirit ya brother yake kuingilia ikamwambia, congratulations, now I will live in peace. Sasa nitakaa kwa amani. Hakika revenge tayari amefanya. Ameweza kuhakikisha basi hakuna yakuza yoyote ambaye ako huko mitaani. Lakini alicheki akaona sasa nitaishi maisha namna gani. Ami Hyuga aliamua kujiua life. Aliona hakuna haja kuishi, sina brother, sina sister, sina nani. Wacha tu nijue. Wacha tu nijue. Lakini baadaye alicheki akaona never. Never ever. Siwezi nikajua. Kama ni maisha ngumu, wacha ni struggle nayo, wacha ning'ang'ane nayo mpaka dakika ya mwisho. Alikuwa amefikiria kujua ndiyo, lakini Ami Hyuga aligeuza akili zake na akadai never. I will fight until the last minute. Kujua sitajua, vita ikikuja ni kupigana tutapigana. Huko basi kijiseti na kukaa chonjo design kama hiyo hapa bishi na markiki. Naona picha letu The Machine Girl. Mwisho mwisho. Kubishi ni wako ma studio top ranking DJ Ranking Afro Amigos.